Mpaka jibwa linakweka. Inama, inukaga, chunga usinibemende, mende mende, chuchuma, nikimbize kiberenge. Nimepima saizi yako, haijapoesha bana, hapa ndizi kule tomato.
What's good kama kawa, mimi naitwa MK Mzalendo. This is Tuty TV. Asante kwa kutupa nafasi kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi na wewe waga tuna enjoy zaidi. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote, au sio bana eh? Lakini ni muhimu pia pale ambapo utaamua kucomment kwa kile chochote ambacho unastahili kuzungumza na sisi. Kama kawa, behind the camera naitwa Nasi Mlai, Instagram pia natumia kama nasi_mlai. Bana, leo na dakika chache tu za kuenjoy na wewe, na dakika za leo ni washikaji ambao wanatokea katika kiwanda cha muziki hapa nchini Tanzania. ThevibeTz ndo niko nao right now kwa ajili ya kupiga nao stories zaidi. Hey, what's good brother?
Nakuaje basi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Naona mwanangu Nyamwezi umezingatiwa.
Ya, si unajua tena.
Umepoa.
Sana kila.
Mwanangu unaitwa nani kwanza?
Naitwa Monarch Vibe.
Mo?
Monarch Vibe.
Bwana, kwanza tuanze kufahamu hapo hapo kwanza. Ili jina lilikujaje kwanza?
Hili jina bana lina historia kubwa sana. Hili jina bana tangu shuleni. Watu yani mimi napenda kuwa na maamuzi fulani hivi ya kipekee pekee fulani hivi. Unajua kuna topic moja hivi form 3 pale inaitwa Monarchy. Kuna bwana alikuwa mfalme fulani anaisha kidikteta sana, si unajua zile. Sasa akaona huyu bwana huyu atakaniita Monarchy, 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 Monarchy. Sasa jina nilivyoleta mtaani sasa watu wakawa wanashindwa kuita Monarchy kwa sababu wakiangalia labda Facebook labda Instagram waona Monarchy. Sasa pale watu wanasema tu Monarchy. Umeona? Nikaona kumbe Monarchy ni simple kushinda Monarchy. Kwa hiyo nikajitambulisha tu Monarchy, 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 Monarchy basi yani. Yeah.
Bana mwenyewe kinoma noma. Bana, hii timu ni ya watu watatu, ThevibeTz, lakini niko nao wote, tunataka tuwafahamu kwanza wanaitwa nani, alafu pia tujue nini wanafanya katika muziki. Kama boy brother, hey, what's good man?
Da, fresh mzee.
Kawa.
Kama kawa.
Naona umepoa.
Da, tumepoa mzee.
Mwanangu, hii kitambaa hichi design inaitwaje hii ya kitambaa?
Bwana, hii inaitwa Al-Qaeda.
Al-Qaeda.
Yeah.
Wazee wa kulipua mabomu.
Yeah.
Bwana, watu wanataka kukujua unaitwa nani mzee wangu?
Bwana, mimi natumia kama Nice Boy.
Nice Boy.
Yeah.
Kwa nini Nice Boy ilisimama?
Bwana, Nice ni jina ambalo lenye historia fulani ambayo nilipewa kwa sababu uwaga nikiwaga studio au kwenye kitu chochote uwaga na kuwaga na mawazo sana mazuri. Kwa kuna bla zangu kwenye mziki uwaga ananisupport, nikimpelekeaga kitu uwaga anapenda sana kutumia Nice Boy, da Nice Boy. Kwa hiyo sijawahi kumpelekea kitu akasema hiki kibaya. Kwa hiyo anakuwa ananisifiaga kinamna hiyo. Kwa hiyo lile jina ambalo ananisifia nikaona bora nilitumie kwa sababu huwaga lina mantiki mazuri sana kwangu na lina manufaa mazuri sana Nice, kwa sababu nikifanya kitu kinakuwaga nice. Kwa hiyo nikaamua nilitumie hivyo. Yeah.
Bwana mchizi anaitwa Nice Boy. Bwana, tunaenda kwa mwisho sasa tumfahamu vizuri na tujue nini washikaji wanafanya, au sio bana? Hey, what's good bro?
Kama kawa vipi?
Poa.
Da, kama kawa.
Mbona kama Ibla hivi nakufananisha kama Ibla Konde Gang mzee?
Ah, unaweza nikasema binadamu wawili wawili, lakini sio sana mimi na yeye.
Je, kutokea labda mtu akakufananisha hivi?
Ah, comment nyingi napokeaga za hivyo, lakini mimi siaminigi kabisa kwa kitu.
Watu wanavyozungumza mzee.
Ah, sio kweli. Yeah.
Bwana, watu watakujua mzee wangu anaitwa nani?
Ah, mimi wananifahamu kama ABK.
ABK.
Yep.
Ilikuwaje hilo jina kwanza?
Ah, hilo jina ABK ni mchanganyiko tu wa herufi kati ya jina langu, la babangu na la ukoo wangu. Kwa sababu mimi wanapenda sana nichukue kitu halisi kutoka kwenye asili yetu, yani ndo nakichukua iko na kidesign design, basi kinakuwa kitu kimoja ambacho kinaleta maana nzuri. Ya ABK ki maana tu ya kawaida ambayo naijua mimi na nilivyoifuatilia ni jina tu ambayo ni mtu fulani ambaye yani sio mtata, muelewa, mwenye heshima, mwenye kila ina nidhamu. Kwa hiyo inapatikana pale Abi. Ya kule K ni jina la ukoo wetu, naanzia Kigumi. Kwa hiyo nimechukua pale K, pale nikachukua Abi, nikaunganisha na ile pale fresh. Yep.
That's good brother. Wengi wanatamani sana kujua sasa mziki wenu, au sio? Wanataka fahamu pia kwa maisha yenu kabla ya muziki na muziki pia. Tuanze kwako sasa mzee wangu, au sio bana? Tunataka tufahamu pia ThevibeTz ilikuwaje ikaunganishwa hii alafu mkapatikana hapa?
Ah, kiukweli ni historia ndefu ila nitaelezea kiufupi. Issue ilikuwa ni kwamba kila mtu alikuwa anafanya mziki wake tofauti tofauti kabisa, yani Monarch alikuwa anakaa kwake, Nice Boy pia hata BK ilikuwa tofauti kabisa. Lakini kwenye harakati za mziki zikasababisha mpaka tukawa marafiki kwanza sisi. Tukawa tunajuana, tukawa tunapiga piga tizi kama Nice hapa nilikuwa naye kule na nini Mikoroshini kule kipindi kwa mkubwa. Napiga piga tizi, napiga piga tizi. Katika pita pita zangu nikakutana na bro Ambende, ndo ambaye meneja wetu bosi. Yep, nilikutana naye yule.
Bahati nzuri akaniambia kwamba kuna wenzio wawili ambao nimeshawapata.
Yaani ulikutana naye huyo mshikaji kabla yani ya The Vibe, yani okay.
Yani kabla sijakutana na The Vibe, yani kabla bado nikakutana naye mimi, akaniambia nina wenzio wawili, wenzetu kawaone.
Yeah, okay.
Kweli bwana, kwenda pale namkuta Nice Boy na Monachi. Kitu ambacho cha kushangaza kwamba Nice Boy mimi nitumia sote. Kwa hiyo kwa sio ngumu sana kwenda pale nikamkuta ndugu yangu ambaye najuana naye. Ya Monachi pia naye connection zake niliambiwa kwamba alimkuta tu anaimba mtaani kweli akavutiwa kama damu jamaa anajua, afu kicheki mazingira msaidia hana mtu msaidizi. Kwa hiyo meneja akaamua amchukue amweke pamoja na mimi nilivyokuja na mimi tukawa watatu, akasema basi tuimbe muziki wa kundi. Ndio mpaka sisi hivi tumefikia hapa tunajiita The Vibe.
Ilikuwa na muda gani hiyo mpaka mkakutanishwa na mkaanza kufungua sasa rasmi kabisa umoja wenu? Ilikuwa ni muda gani pia, na tunataka tufahamu pia ugumu ulikuwa kwa wapi baada ya kuanzisha kundi lenu pia?
Ugumu ulikopo hamna au upo kwa sababu kwanza ilikuwa ni muda mchache tulivyokuwa kundi tukaanza kazi, kwa sababu meneja alikuwa anatukubali sana. Yani kwanza tunamshukuru Mungu meneja wetu anatukubali sana yani. Kwa hiyo ilikuwa tupo kwenye mashauri kwamba tufanye kundi au tuwe solo artist, lakini meneja akatushauri kwamba tufanye kundi kwa sababu huenda kundi ndio tukafanya vizuri, makundi ni machache sasa hivi, alafu isitoshe tuna uwezo kabisa kufanya mziki wa kundi, ni tukafanya mziki mzuri. Walikuwa watu wengi wanahofia kwamba makundi mengi yamevunjika, lakini kwa sisi hapa jinsi tulivyo tukakaa chini na tukaelewana kwamba tukabiliane na hizo tatizo, matatizo ambayo waliofanya wenzetu wa makundi yavunjike, na sisi tujifunze kupitia wao, basi tuwe tunaenda kwenye mstari. Kwa mimi na imani tutaenda sawa tu kutokana na tumeshajua makosa yao wenzetu. Najua kosa mimi nikijua umekosa kitu fulani, basi hata mimi nitajifunza kupitia kwako. Kwa hiyo hata sasa hivi nishajua tabia za Monachi, nishajua tabia za Nice Boy, na imani kupitia hizo kila kitu kitaenda kwa sawa kabisa.
That's good bro. Eh bwana, turudi kwako Monachi, au sio eh? Eh bwana, mzee wangu, tunataka tufahamu pia wakati ambapo mnakutanishwa sasa mnaanza kufungua rasmi kabisa The Vibe TZ. Wakati ule wewe ilikuwaje? Kwa wakati wako ilikuchukulia hali gani labda? Na kitu gani ambacho pengine kilikushawishi ukahisi sasa unastahili ya kuweza kukaa na watu wawili mkawa watatu na mkafanya kitu pia?
Kwanza kabisa mi ni mtu ambaye sinaga yale mambo mengi, unajua zile. Alafu ni mtu ambaye ni muelewa. Mimi ndo wa kwanza kufika katika management ya Mbende. Umeona? Kweli amenisign pale kabla tujaanza kazi. Wakawa katika pita pita zao wakawa wamekutana na ndugu yangu hapa Nice Boy. Akawa ameniambia bwana kuna mtu nimekutana naye, umeelewa sijui, ambaye anafanya mziki kama wewe lakini ana msimamizi. Umeona? Mimi nimeona nimchukue, lakini kabla sijapitisha hilo swala nimeona bora niongee na wewe kwanza. Nikamwambia sawa, njoo naye. Kweli amekuja naye pale nikamuona, akasema wewe mimi tunalingana kabisa, kwa sababu nilikuwa na asta hatakuwa mkubwa, unajua zile. Sasa amefika unaona kumbe dogo janja tu, kumbe mdogo wangu kabisa. Nikasema hamna noma, tutakuwa wote. Umeona? Akasema basi poa. Tumekaa kabla tujafanya kazi, akasema mimi sina uwezo lakini nimejitolea tu kuwasaidia nyie. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ili niwasaidie vizuri, fanyeni kazi kwa pamoja ili niwapushi wote. Alafu baadaye mtafanya moja moja. Tukasema sawa, hamna shida. Kweli tumekaa kaa kidogo tu akaja ndugu yetu hapo BK. Akasema basi nimempata na mwingine. Kwa hiyo namjumuisha hapo muwe watatu. Umeelewa sijui? Tukafikiria, unajua kundi bwana, kundi washagombana sana, lakini tukasema sisi ni vijana watafutaji, wapambanaji. Umeona? Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa sababu tumeshajifunza kupitia kwa wenzetu na imani sisi tutakuwa sawa. Kweli tumefanya kazi mpaka hapa jinsi tulivyo. Kwa hiyo tupo fresh kabisa.
Kuna kitu hapo umezungumzia, umesema kwamba baada ya kukaa na management wakasema kwanza tuwakutanishe watatu mfanye mziki, alafu baadaye ndo mtaanza kutoka moja moja. Kwa hiyo ina maana kwamba The Vibe TZ malengo yenu ni kutoka alafu kuja kuishi kila mmoja na mziki wake, ama imekaje hiyo kidogo?
Kwa sasa hivi mwanzo kwa kauli yake blaza alisema hivyo, lakini kwa sasa hivi kwa hatua ambayo tumefikia sidhani kama itatokea, na kama itatokea baadaye, kwa sababu huwezi jua, si binadamu bana. Ya, lakini kwa imani yangu mimi tutafanya vizuri na tutafika mbele kabisa, hatuwezi kuvunjika. Yeah.
That's good bro. Eh bwana, tuje kwako kwanza mzee wangu. Da, wewe mwanangu sio mtu mzuri, hicho kinaniogopesha sana hicho kidude jua. Sema umeua mzee wangu. Eh bwana, tunataka tufahamu pia kwa upande wako mzee. Baada ya kukutanishwa sasa na washikaji mkaambiwa mfanye mziki pia, ni kitu gani ambacho kilikuvutia ukahisi sasa mimi nastahili ya kutoka sasa peke yangu na kufanya mziki sasa na wenzangu? Ni kitu gani?
Katika kitu ambacho nakiamini, mkiwa wengi Mwenyezi Mungu anazidisha riziki yake tofauti na ukiwa peke yako, kwa sababu Mkiwa wengi Mwenyezi Mungu na riziki nazo zinakuwa nyingi, kwa sababu huwezi jua riziki ya nani ambayo mnaitumia kwa muda ule, kwa sababu huwezi ukapata muda wote. Wakati ambao riziki yangu mimi ndogo, huenda riziki yao ndo inatufanya sisi tuwe wote. Kwa hiyo iko cha kwanza kilichonivutia kinaweza kanifanya tukasonga mbele bila matatizo yoyote. Iko ndo cha kwanza kabisa.
Watu watamani pia kujua muziki wako wewe rasmi ulianza wapi kabla ya kukutana sasa na washikaji.
Na mi mara ya kwanza kabisa nilikuwa Mkubwa na Wanawe, ni kijana wa pale, ni zao la pale, Mkubwa na Wanawe. Mziki nimejifundishia pale mpaka na uelewa hivyo yani bro.
Bana pale kwanza Mkubwa na Wanawe, tuanzie hapo hapo kidogo. Pale waga tunasikia kuna wasanii wengi sana na wasanii wachache ndio waga wanapataga nafasi ya kutoka. Tunataka tufahamu mazingira ya pale yakoje na kitu gani ambacho kilikushawishi ukahisi unaweza ukatoka sasa ukawa na wenzio na mkafanya mziki. Kwa nini usingekuwa pale pale? Kwa sababu tunafahamu kama ni rebo kubwa sana ile. Pengine sasa hivi tungekuwa tunakutazama mbali zaidi. Ni kitu gani pengine ulikikaa na kukifikiria kwa wakati huo ukahisi nastahili kutoka huku na kurudi huku? Kukoje pale ndani?
Mi napendaga sana kusoma vitabu vya dini kwamba nabii muda mwingine hawezi kukubalika kwao, au ili upate mafanikio lazima utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hata sisi wazazi wetu wanatulea sio tukae nyumbani, lazima tutoke tukajitafute ili turudi na ufalme nyumbani. Kwa hiyo nilichofanya mimi sio kwa ugomvi au kwa nilifukuzwa, hapana. Nilichofanya mimi huenda sio riziki yangu hapa, subiri nionyeshe mfano kwamba mimi naweza nikatoka nikaenda kutafuta riziki kwingine, baba yangu akajivunia kuhusu mimi. Hilo ndo nilofanya.
Muziki rasmi ulianza muda gani?
Mziki ni kama miaka miwili nyuma ambao nimeanza mziki. Yeah.
Na kuna ngoma ambazo tayari umeshafanya au
Nilifanyaga solo artist mwenyewe mara ya kwanza kabisa.
ukiwa Mkubwa na Wanawe
Nilifanyaga.
na ambazo zinafanya vizuri pia?
Hazifanye vizuri kwa sababu hazijapata bahati ya kutoka.
Au ndio kilichokushawishi ukakimbia kule ukaja?
Hapana, sijasema hivyo kwa sababu pale kuna watu wengi wanajua, alafu pia hizi mambo hizi waga zinaendaga kwa muda. Mimi niliamini muda wangu bado pale hujafika au kutokea pale. Kwa hiyo nikaamua ni move niende sehemu nyingine ambayo naweza kanifanya mimi nikaonekana zaidi na zaidi. Ya, hiko ndo kitu ambacho nilichokifanya.
Kwa vitu ambavyo pengine waga tunavisikia kwamba Mkubwa na Wanawe pale wengi walikuwa wamejaribu kutoka, labda walikuwa wanajaribu kutoa chochote kitu. Hiki kina ukweli ndani yake au?
Mimi hivyo siamini kwa sababu sijawahi kumshuhudia mtu anafanya kitu hiko. Labda wawe wanakutana sehemu ambazo sio za dhahiri, kwa sababu siri ya mtungi haijuae kata. Kwa hiyo mimi sijapata bahati hiyo, kwa hiyo siwezi kujua siri ambayo yeye anayo. Ya.
Mwanangu na misemi misemi sana mzee wangu. Nataka tuone pia na kwenye mziki. Mziki hauna misemi misemi kama hiyo mzee.
Kwa sababu sisi watoto wa Kiswahili lazima tuudhihirishe Uswahili wetu ambao tunao ndani yetu, kwa sababu mimi naamini ngoma ambazo zinafanya vizuri za Kiswahili. Watanzania wanapenda Uswahili sana mzee. Ya, kwa hiyo lazima tudhihirishe Uswahili ili watu wavutiwe na sisi. Ya.
Nataka kusema katika mziki ambao mnaimba pengine mnaweza mkabadilika sasa mkaja kuimba na singeri.
Ya, sababu msanii huwa anafanya chochote kile. Ya.
Bwana, tunataka tufahamu pia alama ya muziki ikoje sasa baada ya kuingia rasmi kwenye muziki? Mnaonaje sasa hichi mnachokifanya?
Tunachokifanya ni kitu kizuri na tunajivunia nacho kwa kweli.
Watu wanapokeaje sasa baada ya kuingia kwenye muziki?
Tunamshukuru Mungu, mapokezi ni makubwa tofauti na ambavyo tulikuwa tunategemea. Hilo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Najivunia kwa hilo. Kwa hiyo pia kwa mapokezi yao wananipa imani na kuwa na nguvu, yani kumbe tunaweza tukafika pale ambapo wenzetu wamefika. Yeah.
Bwana Mo anasema matumaini ni makubwa na ni mazuri pia katika muziki. Tuamini kwamba labda baada ya kuingia kwenye rebo mzee, kuna chochote ambacho tayari mmeshaingia pale kupiga saini namna gani, vipi mkataba na mkamchukua mpunga mrefu mkabeba, au kuna nini ambacho kipo kati yenu labda?
Mimi naweza kusema kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka.
Lakini kuna mpunga tayari ambao mmeshatanguliziwa.
Kuna
Mtonyo upo.
mtonyo unaweza ukawepo kwa sababu mbona sisi tunaishi kwa mikataba. Kwa hiyo hata meneja wetu pia na process nyingi ambazo tayari ameshadondosha peni pale, tunasubiria tu tupate vitu, tusogee kiasi fulani, level fulani, mipunga ianze kuongea.
Lakini kama mna mkataba ina maana rasmi kama mnaingia pale lazima mpewe chochote kitu. Mbelamba kama shingapi hivi ya Kitanzania mzee?
Hiyo ni siri ya mtungi. Yeah, siwezi nikaonesha dhahiri kwamba mimi tunapo nalipo kiasi fulani.
Mmoja ni nimedondoka mzee.
Hamna. Ai, mmoja mbona ndogo tu brother hiyo. Moja si ndogo tu kabisa hiyo.
Kama 5 hivi au 10 au 10 hivi au 10 hivi.
Hiyo sasa hiyo ndio kama tunavyosema siri ya mtungi, lakini sio pesa kama hizo milioni 1, milioni 2, hapana. Ni mpunga. Nimelizika yani kwa mfano, fresh.
Tunaona makundi mengi sana ya muziki ambayo waga yanakuja yanafanya vizuri alafu yanakuja yanapotea pia.
Kitu nyinyi kwa upande wenu mmekaa vipi na mmekiwekaje sawa?
Mimi kupitia swala hilo nimeamini kitu kimoja. Nimeamini kwamba ubunifu sometime nao pia unakuwa unaenda kichwa kina basti. Kwa hiyo sisi hapa anaweza kusema sisi ni vichwa vya mtumba. Yaani sisi brothers the vibe haifikiriki kabisa kwenye jamii. Unaweza ukafikiria sisi tunakuja na mziki fulani lakini tukabadilika kabisa. Umeona? Yaani sisi tuna ramani mpaka miaka 5 mbele. Ramani sisi tushaichora leo.
Acha bwana. Miaka 5 mbele tunataka tutazame vipi sasa?
Design fulani. Kuna mziki ambao wenyewe tushautengeneza yani miaka 5 mbele yani tushatengeneza. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi kutokana na wenzetu, tumeona sio wabunifu wazuri. Umeona? Kwa sababu kuna mtu anaweza akatoa ngoma hiti leo, akatoa hiti kesho. Kesho kutwa akashindwa tena kutoa hiti zile za jana kuzipita akashindwa kabisa. Umeona? Kwa hiyo kupitia swala hili hapo sisi tumejifunza vitu vingi sana. Tunasoma sana vitabu vya Kiswahili. Tunaishi sana mtaani kwa sababu sisi wenyewe ni watu wa Kiswahili. Kwa hiyo sasa tunavyoishi mule mazingira ya mtaani, kuna baadhi ya vitu tunavisoma kwamba kumbe watu wanapenda vitu hivi. Kwa hiyo vile vitu na sisi tunaviboresha, tunavileta kwenye sanaa. Umenisoma eh? Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa akili tunayoitumia The Vibe, Mungu akitujalia kweli, naweza tukaidumu hata miaka 10 mbele bila tatizo lolote. Yani hatuna shaka kwa sababu hata leo hapa tuna nyimbo ambayo ipo studio leo, lakini tunatarajia tuitoe baada ya miaka 6, 5 au 4, 3. Tumearrange hivyo yani kwa sababu tunaamini kabisa kwa wabongo sasa hivi mziki wao tunaoenda nao tunavyouangalia huu, basi kuna muda watadondokea kwa The Vibe tu, lazima tuwateke. Yeah.
Hiyo imenyooka sana. Brand imezingatiwa. Nikisema brand imezingatiwa ina maana namaanisha platform za muziki wenu unaona ziko vizuri sana. Mnafanya poa sana katika kurelease ngoma zenu. Ngoma zenu zinaonekana, mko katika media tofauti tofauti na kubwa pia. Tunataka tufahamu nyuma yenu labda management ndio inasimamia mchongo mzima huo, wanawaambia kwamba mfanye mpite hapa, mfanye hiki, mfanye hiki na tunavyoona sasa hivi, au kuna kitu gani ambacho waga kinafanyika, au ni nyinyi wenyewe waga mnajitoa mnaenda kwenye media mbali labda na management yenu?
Kwanza meneja wa kwanza ni msanii mwenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya interview tunatafuta, tunaongea na watu, bosi tunampa tu taarifa na kufanya nini, kama kulipa, kama kufanya nini, tunafanya matumizi ya gari nini na nini fresh. Lakini pia tunamshukuru Mungu sasa hivi tuna meneja ambaye ni kawa official kabisa yani. Namzungumzia Amri, Brother Amri. Brother Amri sasa hivi ndo atatusimamia. Kwa hiyo mambo mengi kidogo na sisi wenyewe vichwa vyetu vimekuwa tumetulia, tunawaza sana nyimbo tu. Tofauti na mwanzo kwa tunawaza interview nyingi tutafute wenyewe, tukawa tunawaza mitikasi ya kutafuta connection fulani hivi. Yap. Lakini sasa hivi kidogo tumetulia kutokana na Brother Amri ndo anafanya harakati zote hizo. Kuhusu interview, kuhusu director, siku zetu ni kuambiwa tu, oh leo tuna shoot. Oh leo studio, tunaenda studio. Leo kuna interview sehemu fulani, kwa gari inatufuata tunaenda fresh tunarudi. Hivyo yani.
Umeona wakati mnakuja mlikuwa mnandinga, ina maana ile gari ni special kabisa kwa ajili yenu nyinyi kuwapeleka sehemu na kuwarudisha, au inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu, sisi tunaanza management tu, tumepatiwa kile kigali cha kutembelea.
Maana
Shukuru Mungu yani, kile ni kwa ajili ya safari zetu ndogo ndogo za hapa. Kitatupeleka kwenye interview, kwenye shoot, wapi wapi wapi, ile ndo gari yetu.
ina maana tufahamu kwamba kuanzia mavazi mpaka makazi, yani kila kitu ina maana management inahusika.
Ya, kabisa. Hiyo ni kabisa yani, mkataba wetu ndo upo hivyo. Lazima msanii aishi vizuri, avae vizuri, yani awe na brand ya msanii muda wote. Management inashughulika vitu vyote hivyo.
That's good.
Yep.
Jamaa amezungumza msanii ndo management yenyewe, sawa, tufahamu. Ina maana wasanii wengine labda ambao wanakuja kwenye mziki na kupotea ni wale ambao wanashindwa kujimanage wenyewe, kutegemea management au inakuwaje?
Mimi naamini mlolongo wa maisha yako ni wewe mwenyewe, kwa sababu dereva wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Vipi unavyotaka kuwa, kwa sababu ukitaka mimi niwe mdogo basi utakuwa mdogo, ukitaka kuwa mkubwa utakuwa mkubwa. Sasa mipango yako unaipangaje ili uwe mkubwa? Lazima utumie akili, ufikirie muda mrefu, mustakabali mzima wa maisha yako, kwa sababu sisi tuna dakika zetu ambazo tunakaa tunafikiria kitu. Sijui unanielewa. Sana akili ndo unapata jambo jipya kila muda. Kwa hiyo lazima uumize akili. Da, kitu hiki nikifanya kitakuwaje? Kitu hiki nikifanya kitakuwaje? Kifikirie mara sita, huwezi kufeli blaza. Hivyo. Yeah.
Tunatamani pia sana kujua ukubwa wa kazi zenu ama utofauti wa kazi zenu. Wanamuziki ni wengi sana, lakini kwa namna ambavyo mmekuja mnakuja tofauti sana. Pengine labda ukubwa hasa ni upi ambao tunatamani kufahamu katika muziki wenu?
Watanzania wanapenda kitu tofauti, kwa sababu ukiwa tofauti leo blaza, tunatembea wote barabarani, lakini akipita Ngongoti watu wanamshangaa. Ah, jamaa Ngongoti yule, kwa sababu yuko tofauti na wengine. Kwa hiyo ukija na kitu tofauti lazima watu wakuangalie kwa jicho la tatu. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunataka tuje tofauti na watu wengine. Hiko ndo kitu ambacho tunatamani na kiwe hivyo siku zote. Yeah.
Mkiangalia game la muziki, kitu gani ambacho pengine waga kinawaogopesha sana?
Mwanajeshi waga haogopi vita mzee, kwa sababu vitani hakutakiwi uoga. Ukiwa muoga unakufa wewe. Kwa hiyo jitoe 100% ili mradi ukamshinde adui yako. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho sisi tunachofanya. Hamna kitu ambacho tunahofia. Yeah.
Muziki umekuwa na nafasi kubwa sana bro. Lakini pia mbali na nafasi ya muziki, tufahamu kwamba kuna wengi sana wasanii ambao wanafanya muziki pia na wenye makundi kama hivi ThevibeTz mlivyo. Sawa sawa, kuna Mabantu na wengine kibao. Hii inawapa hofu gani labda mkiutazama muziki wao na mkatazama muziki wenu pia?
Kiukweli sina hofu yoyote kwa sababu sioni kama kuna utofauti wowote wa kwamba labda wanafanya kazi kubwa sana. Hapana. Watanzania jinsi walivyo, wakiamua kukubless, wanakubless, lakini wanakupa nafasi hii moja. Ukiwa mtu wa kuwakalilisha wanakuacha. Umeelewa sijui brother? Kwa hiyo mimi sidhani kama na kitu cha kuhofia kwa sababu hata makundi yenyewe naona wanafanya vitu vile vile. Ndo tumeanza, wakae vizuri sana brother. Utaniambia, nakupa miezi hii mitatu. Utaniambia.
Bwana wanalizungumza kwa watu miezi mitatu
Miezi mitatu. Nakupa miezi mingapi? Miezi mitatu.
Tanzania watajua.
Tumeanza na ngoma na Gnako. Unaelewa sijui? Tunakuja. Kwa hiyo wakae vizuri sana, wajiandae. Hakuna hofu ambayo tunahofia sisi. Wanafanya kazi za kawaida, sema ndio hivyo, ndo Tanzania washawa bless, ngoma zao zinapepea pepea, zinazimika basi. Umeelewa sijui? Sidhani kama wanafanya muziki wa kudumu. Utasikia leo ji kimya. Umeelewa sijui? Hivyo unapiga makelele tu. Kwa hiyo brother, sisi tunajiamini sana, tunajikubali. Tuna muziki wa kitofauti, hata kusikiliza nyimbo zetu huwezi kutufananisha na mtu yoyote. Ya, kwa kupitia swala hilo na imani tutakuwa tutafika zaidi na zaidi na zaidi. Ya.
Inaonekana mna ujuzi sana katika mziki na mna confidence sana, mnajiamini sana juu ya kitu ambacho mnaenda kukifanya pia. Mimi nikuulize swali kwako wewe. Sawa sawa, ambalo nahitaji nifahamu sifa mbili tu za msanii. Msanii mzuri anatakiwa awe yuko namna gani kwako?
Kwanza kabisa msanii mzuri unatakiwa uwe na respect, yani heshima, cha kwanza kabla ya kitu chochote. Pili, unatakiwa uwe mwandishi mzuri, unatakiwa uwe mwimbaji mzuri. Ya, ukiwa na vitu hivyo vitatu unafanikiwa. Heshima ndo kila kitu brother. Kuna mwingine sio mwanamuziki mzuri, yani hajui kuimba vizuri, lakini ana heshima sana. Watu wanambless, unaenda kwa kubebwa bebwa, mwisho wa siku unajikuta upo juu pale, hauna chochote, lakini tu heshima yako ndio imekufanya uwe pale. Kwa hiyo mimi na imani sana heshima ndio kila kitu kwa msanii. Yeah.
Bana, tumeona ngoma yenu mpya sasa mnaililizi sasa hivi katika mitandao tofauti tofauti ambayo mmefanya na Gnako. Lakini tunataka tufahamu kabla ya ngoma pia ilikuwaje mkakutanishwa na Gnako na urahisi ulikuwaje pia kufanya muziki?
Gnako, namshukuru Mungu, sisi ni watu fulani ambao tunaishi kwa bahati bahati sana, kwa sababu nakumbuka kuna ngoma tunaenda kufanya kwa Gachi. Tumekaa hapa tumpiga piga story, tunafanya kutengeneza beat kidogo, akawa amekuja Gnako, alikuwa na project yake pale. Umeona kweli tumekaa kaa pale. Sasa brother akatusikiliza jinsi beat, bwana Gachi beat mbona kali sana, kaambia madogo, hebu imbeni, tukawa tunaimba, akasema
Yaani wakati mko studio tena.
tupo studio session. Wadogo wana kitu. Umeona? Wadogo nitafanya naye, hebu tafuta tafuta kwanza mdundo kwanza hapo. Umeona? Kweli mtafuta tafuta mdundo, akachagua, akasema nataka hii tufanye. Kweli kapita kaua verse zake, akasema dogo zangu kazi kwenu. Sisi tukaua verse ya pili, ikawa hivyo, yani simple sana.
Yaani kirahisi kwamba siku hiyo moja mkaingiza verse na mkamaliza ngoma.
Ya, siku hiyo tukamaliza nyimbo yake kwanza, nyimbo yetu tukaiweka pembeni kwanza, tukasema hii ni fursa. Umeelewa? Kwa tukaishughulikia kwanza ile. Alafu baadaye akasema dogo zangu hii na bless. Umeelewa sijui? Hii na bless kwa sababu mna kitu. Na huu sio mwanzo, nitaendelea kuwa bless zaidi na zaidi na zaidi kwa sababu mna kitu. Yeah. Basi tukafanya goma hivyo limetoka. Yeah.
Wewe mwanangu, wewe ni msema ukweli. Tufahamu Gnako hakupewa chochote kitu kufanya naye ngoma. Hivi ni kweli kirahisi rahisi tu mkaingiza verse nini ikawaje hivyo yani? Kweli
Naweza kusema kipaji kinaongea. Kwa kweli kwanza mwenyewe nashukuru mpaka Blaza Gnako katukubali. Ya, kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu hapo, ilikuwa studio afu mwenyewe yani nilikuwa sijaamini, lakini ndo imeshatokea, haina jinsi. Kwa hiyo Blaza pale kasema kwamba madogo kuna kitu nawaona kwao, kuna kitu wanacho kikubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba mimi Ni watu yani kama msaada. Mimi na ngoma hii hapa natia sauti yangu bure, wao wamalizie, afu tutajua tunaendelea vipi. Lakini kwa kipaji chao madogo, kwa vipaji vyao wamenivutia sana. Kwa kweli mimi binafsi yani nilijikuta yani kama mtu fulani hivi ambaye tayari nishafika sehemu fulani, kwa sababu Gnako sio mtu mdogo. Gnako ni mtu mkubwa sana na kaishi kwenye muziki miaka mingi. Kwa hiyo mpaka nafikia hatua kanikubali mdogo wake, basi naamini kwa kweli na kipaji kweli. Kwa hiyo Gnako hatujafanya chochote, yani hatujamzingatia chochote. Yani yeye tu brother katubless wadogo zake, tunamshukuru brother yetu. Yep. Japo mafuta akitaka kuja sehemu, oh mdogo zangu sina mafuta, basi fresh. Si unajua eh?
Za mitonyo nini ndo anakuja kwa Gnako.
Bana blaza mafuta fresh, ingiza mafuta. Sometimes wenyewe tu hata kama hajatuambia, anaweza akatupigia simu, wadogo zangu mpo wapi? Tupo nyumbani. Basi sogeni sehemu fulani njoeni. Basi poa brother, poa, tumeenda pale tumepiga story mbili tatu. Tunashukuru Mungu pamoja na sisi sana bro wetu yani. Yep.
Ukubwa wa Gnako kwenye mziki hapa nchini Tanzania tunaofahamu ni mkubwa sana na msanii mkubwa sana. Jambo la kusema kuwakubali tu kwenye muziki na kuwapa nafasi ya kuwa na nyinyi karibu, tunaamini pia ukaribu huo unaweza kutengeneza nafasi nyingine pia kati yenu. Ni kitu gani labda pengine labda mtudokeze, ni kitu gani ambacho pengine mlikizungumza tofauti na siku hiyo ambayo mlikutana na mkafanya muziki? Kitu kingine labda mshakaa labda akawa promise nini?
Kitu kingine baada ya collab ni vitu vingi. Kwanza tunamshukuru katupa ushauri mbalimbali, na pia kuna baadhi ya connection katupa, lakini pia akatutoa hofu kwamba katuambia mimi ni kuanzia leo mimi ni brother yenu, tupo kwenye tasnia moja au vipi? Kwa hiyo mkiwa na tatizo lolote niambieni, mimi kaka yenu nitakusaidieni. Msiwe na shaka. Kwa hiyo kauli hiyo imetupa moyo mpaka The Vibe sasa hivi tunavimba popote pale. Yeah. Yeah.
Ya, hiyo imenyoka sana. Gnako katoa nafasi sawa ya kuwakaribisha katika muziki pia. Lakini tunaamini pia kabla ya Gnako pengine mlikuwa mnatamani sana kufanya kazi na wanamuziki wengine mbalimbali. Pengine labda imesha kutokea labda mkamfuata msanii mkubwa sana alafu kidogo akawapiga chenga na kutoonyesha support yote ya muziki. Ishatokea hiyo kitu?
Na ilitokea kwa brother mmoja hivi bwana. Kwa jina kidogo namficha. Tulitia vocal studio. Alivyosikiliza ile nyimbo da, mwisho wa siku hajatia sauti. Kama dogo zangu nitarudi. Kimya eh.
Shida ilikuwa ni nini labda unahisi?
Unajua mimi nahisi labda siku hiyo alikuwa yupo sawa. Alishindwa kabisa kuna nio kuarrange kitu pale.
Ilikuwaje mpaka mlimpata na mkamvuta mkafanya hiyo kitu? Ilikuwaje?
Ni connection tu, ni connection tu. Pia na hata mwenyewe kuna baadhi ya nyimbo zetu anazijua. Akasema da, dogo zangu kuna kitu fulani nilikionaga pale, kuna performance fulani tulifanyaga na wapi hapa? Taifa pale Wasafi. Akasema da, mlifanya performance fulani nzuri sana dogo zangu. Kwa hiyo sio mbaya, tutafanya tu kwa sababu sisi ndo tulimuomba brother. Lakini kwa vile naye akatutoa off kwamba mimi kweli nakujueni basi fresh. Lakini tulinanio pale ngoma mpaka leo bado hajatia sauti. Sasa sijui ni
Msanii mkubwa tu. Bongo bongo.
ana jina kidogo japo sio sana, sio maarufu sana, lakini ana jina.
Na anafanya muziki wa aina gani?
Bongo Flava hii.
Bongo Flava.
Yep.
Na hayuko kwenye management yote.
Management anayo nzuri, lakini da, sasa nikasema sasa hivi kidogo kama kapotea hivi kutokana kuna kitu ampishana hivi. Ya, lakini na sisi pia ile collab kuna mtu mwingine tumemweka kashalikava pale fresh. Yep.
Ni nyimbo gani ya kwake ambayo waga unaikubali sana mshikaji?
Msanii? Kwa kweli nikitaja nyimbo nishamtaja na mwenyewe. Kwa hiyo hapo hapana.
Umesanuka au sio?
Namheshimu sana brother yangu, namheshimu brother yangu, lakini nimetoa kilicho kwa moyoni. Hata kama ananiona hapa ananisikia, basi ajue kwamba alichokifanya sio fresh, lakini siwezi nikamtaja jina. Yep.
Sanuka mwana.
Msanii.
Ni bora tungesema kama labda kaona ndugu zangu bwana mnaniumiza kichwa sana, nashindwa nipite vipi ili kidogo nikompea, yani kidogo yani ionekane kidogo kubwa wangu, yani niudhirishe, labda tungemsaidia labda, kwa sababu sisi ni watu ambao angetaka hata tumsaidie tungemsaidia faster dakika 0 tu simple, lakini kasikiliza kaona hapa nikiingia kichwa hapa wadogo ataniumbua.
Yeah. Unahisi jamaa kwenye uandishi hayuko vizuri.
Yuko vizuri sana lakini vichwa hivi ndio maana tunajiita vichwa vya mtumba. Yaani tunajua blaza nguo ya mtumba inakuwaga tofauti, ndio maana wenzetu kuna wasanii wengine wananuaga nguo huko za mtumba na kuja Bongo hapa kwa nguo tu za mtumba. Inakuwa tofauti, utatafuta maduka yote uzipate, hazifanani yako si tufananishe na kwa ngumu sana. Ndio maana kafikiria akaona hapana bana. Narudi kimoja hadi leo. Kapita hivi.
Umepata nafasi ya kupiga show na rebo kubwa ya Wasafi. Tunataka tufahamu pia urahisi ulikuwa wapi baada ya kuwaona na kuwachukua na kuweza kufanya jambo lenu.
Urahisi kuna blaza mmoja hivi Nahisi yupo karibu karibu sana na Wasafi pale. Uwaga anatukubali sana ngoma zetu asilimia kuanzia upo nyonyo sijui meza fanya yako. Anazipenda kiufupi, anatukubali. Na ndio maana kuna loji fulani Temeke pale inaitwa Msizwa. Kila jambo kubwa ambalo likitokea lazima watu connect, yani lazima tuwepo pale sisi. Umeona? Kwa kupitia yeye, kupitia ile show ya Wasafi kasema kuna wadogo zangu mimi nawaamini sana. Umeelewa sijui kweli wamewasilisha kule Migoma, kasema wale wadogo wana kitu. Waje. Kweli tumeenda tumefanya balaa sio kubwa. Yaani sio dogo, balaa kubwa sana kwa sababu hata kuna wasanii ambao wana majina jina kidogo hawajafanya balaa ambao tumelifanya sisi kiukweli yani. Yeah. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Ndio maana nikasema mwanzo ni kama ni watu ambao tunaishi kwa bahati bahati. Yeah.
Sema ThevibeTz tunaohitaji labda Wasafi tuwasaini kwa sasa hivi, yani ikoje?
Bwana, kwa sisi hapa kwa hatua ambayo tumefikia na kitu ambacho tunachokihitaji kwamba hatutaki tuwakalilisha Watanzania, basi huwezi kufanikiwa bila kwenda lebo fulani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sisi sio jambo baya kuitwa pale au kuwa lebo pale, lakini sisi kwa sasa hivi hatuhitaji kitu hiko. Tunataka tuoneshe kwamba tunaweza kufanya kitu ambacho watu hawajatarajia. Kwa hiyo sisi tunapenda kufanya, ndio kama tunavyokuambia sisi ni watu wa tofauti. Hatukatai wala sio jambo baya, ila sisi tunaomba Watanzania tuamini bila kuwepo kwenye lebo hiyo ambayo unayosema. Yaani watuamini kwanza hivi hivi tunaweza, kwa sababu ukisema kila mtu aende pale, kila mtu awe pale, au Konde Gang, sijui Kings Music, sijui Wasafi. Watanzania sasa hivi inabidi wafikie hatua kwamba, ndio maana mimi napenda sana kuangalia Nigeria. Nigeria kuna watu wengi wanaokuja na wanafanya vizuri. Kwa nini Tanzania lazima uwe kwenye lebo hizo tatu? Kwa ni kitu ambacho mimi sikipendi wala sifikirii. Mimi nafikiriaga siku zote kuwa mkubwa. Huwezi kuwa mkubwa ukawa unaenda kwa mtu au unabebwa na kitu fulani. Ili ujipime wewe mkubwa, fanya kitu chako ambacho unaweza ukafanya kikawa sawa. Kwa hiyo sisi tunapenda kufanya kitu ambacho kitakuwa sawa. Watu wache kwanza, ila watupe support ili tufike kama wa Nigeria wenzetu wanaofanya. Kuna Lima, sijui kuna Omah Lay, sijui kuna Joy Boy, sijui Fireboy, ni wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi Tanzania tunaomba ifike hatua kwamba kuna wasanii wengi wanafanya vizuri. Hatutaki kwenda kwenye lebo yoyote. Sisi watupe support tu wa Tanzania. Si nguvu yetu, tunataka hiyo nguvu ya umma. Watanzania watu bless, basi si hatuna chochote ambacho tunachohitaji chengine zaidi ya kutu bless tu wa Tanzania basi.
Au labda mkataba huo unaofunga kwamba mwezi kutoka mkaenda sehemu nyingine.
Hapana, hamna kitu kama hiko bro.
Sasa Wasafi lebo kubwa tukumbuke.
Najua ni lebo kubwa na ambayo inafanya vizuri na wasanii wazuri, mipango yao mizuri, ila sisi tunaomba kwamba watu support tu wa Tanzania. Yeah.
Support, lakini sio kuhama kwenda lebo nyingine yoyote.
Kwa sababu unajua ukitengeneza utimu unajaribia biashara yako. Kwa sababu sisi biashara yetu hatuilengi sehemu fulani. Sisi biashara yetu tunataka kila mtu anunue. Mtu mkubwa, mdogo, mwenye kipato cha chini, kikubwa. Kwa hiyo sisi tunataka kila mtu kwenye biashara yetu ahusike. Hatutaki kuweka matabaka ya huku wala huku, hapana. Hatuhitaji hivyo.
Kwa upande wako tutajie level ya wasanii watatu hapa kibongo bongo ambao wewe unawakubali sana.
Bwana, mimi huwaga na vitu tofauti sana, kwa sababu msanii ambaye anafanya vizuri mimi ndo huyo ambaye anakuwa role model wangu kwa wakati huo. Mimi nilivyo kwenye moyo wangu ni kama majira ya mwaka, huwa yanabadilika kila mwezi, kila siku. Ukija majira ya mvua basi mimi nitakuwa mvua, ukija majira ya kiangazi nitakuwa hii, yani hivyo. Kwa hiyo mtu anayefanya vizuri mimi ndo role model wangu. Sichelewi kumkataa mtu, ukiwa unafanya vibaya basi nakuhama, kwa sababu mimi napenda vitu vizuri, napenda kufanikiwa bro.
Mpaka sasa hivi umeshawahama wangapi na sasa hivi uko kwa nani?
Bro, sasa hivi nishawama wengi. Sasa hivi hapa mimi naweza nikwambia na ma role model karibia hata 10.
Hujaona kabisa. Sisi tunataka tuwafahamu watatu tu.
Watatu. Hamna mtu ambaye anaweza kukataa kwamba wasanii watatu ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania. Harmonize, Diamond, Alikiba ni watu ambao wanafanya vizuri. Kwa kila mtu unahitaji kuchukua kitu kichache kichache ya ili nitimie kuwa mmoja.